Mimi ni Mbaruku Khan wa Maktaba Huru na kukaribisha kwa uzuri kabisa. Leo tujaribu kuzungumzia kila kinachojiri duniani, na leo tuko hapa Afrika Mashariki ambapo mtifuano wa ndugu na marafiki wa karibu wa Afrika Mashariki umezua kizaazaa ulimwenguni kote, na watu wamestaajabu kinachoendelea. Si kawaida kwa marafiki na ndugu kuingia kwenye mtifuano huu. Ni juu ya Somalia na Kenya. Kama unavyofahamu, Somalia kwa muda mrefu sana imekuwa ikisaidiwa kijeshi na nchi ya Kenya, hasa miaka kadhaa iliyopita na mpaka leo takriban ikijumuisha mwaka wa 10 sasa. Kenya kuisaidia Somalia imeathiri kwa nafasi kubwa sana, ikiwamo masuala zima ya ugaidi. Kenya imeshuhudia mashambulizi ya mara kwa mara katika taifa lake dhidi ya kuwafurusha wanamgambo wa Al-Shabaab. Lakini leo kutokana na kile kilichotajwa kama uingiliaji wa Kenya katika masuala ya kisiasa na kiuchumi ya Somalia, serikali ya shirikisho ya Somalia jana ilimuita nyumbani balozi wake wa nchini Kenya Mahmud Ahmed Nur Tarsan na kumtaka balozi wa Kenya nchini humo Lucas Tumbo arudi Nairobi kwa mashauriano. Katibu wa kudumu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Somalia Mohamed Ali Nur amesema uamuzi huo umechukuliwa kutokana na uingiliaji wa Kenya katika uchaguzi ujao wa eneo la Jubaland. Somalia imeituhumu Kenya kwamba imekuwa ikimshinikiza sana rais wa Jubaland Ahmed Mohamed Islam Madobe atekeleze mambo yenye maslahi ya kisiasa na kiuchumi kwa nchi hiyo na hivyo kudhoofisha makubaliano ya kisiasa yaliyosainiwa hivi karibuni nchini Somalia, ukiwa ni ukiukaji wa taratibu za kidiplomasia. Katibu wa kudumu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Somalia amesisitiza kuwa Mogadishu haitakubaliana katu na kitendo chochote kile kinachodhoofisha usalama na mamlaka yake ya kujitawala. Katika sehemu nyingine ya taarifa hiyo, Mohamed Ali Nur amesema kutokana na uingiliaji wa kisiasa wa Kenya katika masuala ya ndani ya Somalia, rais wa eneo la Jubaland amehalifu makubaliano yaliyosainiwa Septemba 17 mjini Mogadishu kuhusu uchaguzi wa eneo hilo. Ameongeza kuwa inavyoamini serikali ya shirikisho ya Somalia, vitendo vinavyofanywa na serikali ya Kenya haviendani na mahusiano ya kidiplomasia yanayotambuliwa kimataifa na madola yanayojitawala. Wengi hawakutaraji kama Somalia na Kenya, maswahiba na marafiki wa karibu, inaweza kutokea siku wakapishana kauli. Lakini suala hili la kidiplomasia limekwenda mbali zaidi. Kitendo cha Somalia kumuita balozi wake kuja nchini Somalia na kumfurusha balozi wa Kenya kurudi Kenya kimetafsiriwa kama mwanzo mbaya zaidi kuelekea mapambano dhidi ya ugaidi. Ngoja tusubiri ndugu hawa na marafiki wanaishia wapi kwenye mtafaruku wao. Hii ni Maktaba Huru, nyuma ya kamera ipo Kisanga. Mimi ni Mbaruku Khan, nikutakie siku njema.